Mwenu amini, nitawaokoa.
Mungu.
Msilielie, msihuzunike moyoni mwenu, amini, nitawaokoa. Msihuzunike moyoni mwenu, amini, nitawaokoa. Kuna nafasi, nafasi ya heri na uzima wote.
Amini Mungu.
Msilielie, msihuzunike moyoni mwenu, amini, nitawaokoa.
Mungu.
Msilielie.
Ya watu
Nitapanda pia mbele ya Baba.
Amini Mungu.
Msihuzunike moyoni mwenu, amini, nitawaokoa.
Amini Mungu.
Msilielie, msihuzunike moyoni mwenu, amini, nitawaokoa.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu. Amen. Salamu Maria, umejazwa neema, Bwana ni nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na amebarikiwa mzao wa tumbo lako Yesu. Maria Mtakatifu, mama ya Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen. Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu. Tunaingia kwenye hotuba mbalimbali.
Tunakaribisha msemaji wa familia, atafuata msemaji wa serikali kwa maana ya kijiji na hatimaye kanisa. Familia, karibuni kwa hotuba ya marehemu.
Shike bale onge bale mumbungwa na mwami wechi miomo sawa tule muonda tubwele batu ama tosomene batu ala muono wetu ambaka batoshika mweye mwaungwa byashalama. Karibu mwambaka tangoso bakala.
Hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Marehemu anaitwa kwa jina la Vagaste Kashindi Moize wa jamaa ya Batombwe Bashiongo. Marehemu alizaliwa Nyarugusu tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka wa 2000. Jina la baba mzazi wa marehemu anaitwa Kashindi Mrisho Fredi wa jamaa ya Batombwe Bashiongo. Jina la mama mzazi anaitwa Matisho Malilo Clement wa jamaa ya Babungo Bashimata Bashimamba. Elimu ya marehemu. Marehemu alimaliza darasa la 6 Institut de l'Amitié Section Technique Vétérinaire. Kazi ya marehemu. Marehemu alikuwa anajishughulisha na kazi ndogo ndogo kama producer. Kifo cha marehemu. Marehemu Vagaste Kashindi alifariki mnamo tarehe 4 mwezi wa 8 2024 kwa ajali ya pikipiki hapa duniani. Marehemu ameishi miaka 24. Alikuwa hajaoa wala kuwa na mtoto. Hiyo ndio hotuba fupi ya marehemu. Asanteni.
Miwechi longe tule na menge menge ya bulamanga ishikwa na mambaka ete ono weshe ele mwanu e kabisa. Bibe makime mono ona bana maelfu na maelfu kabisa. Mtu iwelwa na mtu shina bota. Twahomba manga maelfu na maelfu male ombele masuba mabatombwe. Bibe tunaona ni mtu watele chuma uno. Tumolita ele nibo benu mwalose wachwa hanu luno lusuku. Icho atelecha becho no molwa wichi aweto mwana mwene omba mwele manga. Bechu Batombwe benyewe tatuna bashishe hunu mambo bila benu iba muchunge netu. Tangu achule msao mpaka bino mwaba muchunge netu. Ole bashika twabotochi oo tuipata franga lakini mpaka lolo ondo lwabula lomule nelo otole bechu. Mwacho esha netu hano mwalala netu mwaseba netu obibo mwene ombe amukwatile tatuna bashimulepa mwene ombe omulepa nosi. Twashukuru sana mpaka mabano mwene omba mwele manga. Asante.
Karibu.
Omwatanda miyo mulumbakalwa ale mwana wa bota tashika taimu etumbalanga senge ishika ufariji ena bile niwe asikata mwana. Beno miyo bota utoka jele lumbakalwa ituma yabangela itwasiwakiro bobe tumunyata tunyate lakini mazoka mamtu makyo tumatu alenganyibwa na wamwane bikeke bya soe beno wali uno mwana mana miana mabantenda ano tabeso tatukelele mo zaidi.
Mena malomba namo zaidi sana mbele jiji aiza osi mitaani aki ubuchi bwa Vanga. Ona tota mama mena mamwatenda wata betu bitu bilombochi tatuna mulo chabo mpaka tatwikelelemo. Mena matwikelele zaidi male machina la Vanga. Kweli Vanga toyana nake mbele jiji ekyo mihaya balelwa. Tatusili na osa yake ato mutunga nui ule na banu batano hapana mtu na bengela. Sisi yani tenda na tena mujika hivyo tu. Tusili na mia tasa ala na mtu wala tuala na mpaka nake wala mbisola bose bilya wala mbeto ose ela ele bole bole walo ombaka. Tusile nake nalembe sana. Etola na yone menge menge ebishika iyo sata mfariji benu miyomo. Betu mboka bitu tusile twaende na twavumilia kweli. Twatana betu tuwe ewo alembe, tuwe ewe o alembe lomba kali onda no mwana. Na kweli tusile bega kwa bega, tusile na familia omutunge yanja lusuku lwa anati lwa ule mpaki ola lono lusuku lwa Abele na momole kama mboka ya onda ya mwana benu miyomo lumongo tena miyomo mbaka tatusikila emu etu. Miweti ele na iboti mwana miyomo ikyoba miyomo tukyo otu itenda washingo miweti miyomo miyomo ikyoba itubulula emu etu mwana tasikata emu etu yose ila eli miyomo. Lakini wasango shika familia batu makana mwabale miyomo yayo na kabo shika na wakenda waule e miyomo ino tukyo otu tenda etu tusikilile na ine sila na manga no tenda. Vanga sina utumwana na tusitwa onda wasana na mpaka lono lusuku mwalimu wa lobio eche wa bato witwale eche Vanga beno ni namuwa makole manga abetamu watelete na mubona ntema itocho mpaka ole bamanga basika bitu bamanga tibatendele wa mbele itwale eche ono mwana ta ele mwana ele mwana mkutano ule bino ule bilombo chilimu o walimu osimona mkutano ule bino iosimuna watenda bene eno kwa mwana wa bene lakini masoka mamutumi amtu majo tomantu alo na itomantu amana batuma batumanga ini nini taki tena ni wa betu tena ya ule maloloni tuwa atu betu bose mwaneno ekiwa ule etebetu mwana tuwetu salamala makimaliana benu ni wechi na ya Abele tulina waninsosi ale na asitende baada vijana maendeleo tulinebo sina bashika mpaka bale bana bamomba makala mbene jiji sina bashika kwanza ni msabu ni wasila bobyele aikame somina le mwana hakika mbeto emotumi aba vijana maka kama watoto tunalo mangena na bale ba vijana ibino de village wa oe hakika ni mwanje bale bana ta ele mwana elo shike kama chile chane baraka aizele neema ya saka mikolo benu mwenu benu mugoti mbaka bano bana eto bamotumi ambele jiji ni mabakoti manga mbaka twanjicha bilombochi wa kwanza wa Abele wa asatu nile wa anati mijiji ya oe kama siadanganyika lakini ni mwatenda taline ale mwane ome na ile muka keline benu bilombochi bya imangina mbele baba na niso sitana achwa aiza grupu ya maendeleo inale mbele kemba mpaka sisi mane Abele nele etsewe bembo muka kelele sana bene wasi wakele situ bale tusaidiane lene lembo wose eleano wose kelele mpaka wachese tubakele situ Tusangia na lono lomba mkenya na mpaka uyele echewe. Sina na longa lusuku lwala echewe talimu lusuku. Iya harusi ya mwiso. Abechangiwe. Okay. Mimi mwenye hatia nilikombolewa, Mwokozi alipojitoa. Dhambi zangu na zako alizichukua, kwa damu aliniokoa. Dhambi zimetundikwa msalabani, alipojitoa Mwokozi. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Yesu mwenye upole na mwenye upendo, ananitakasa rohoni. Nimepata uhuru kwa Yesu Mwokozi, alikufa. Dhambi zimetundikwa msalabani, alipojitoa. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe. Mwokozi, sitaki kumwacha kwa kuwa alini. Nakusifu, nakusifu, Yesu unayenipenda daima nakusifu. Dhambi zimetundikwa msalabani, alipojitoa Mwokozi. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa,
Abechangiwe. Karibu anelo mboti.
Sawa, benu miwechi miomolonge likelele melongo ya Babondo banangwa miwechi na miomo. Kila etu ena yake tafaruko. Miomo ena yake maana na miwechi ena yake maana. Eni motaki tenda ele ni bo bechwe no mboka ya oe. Tule na menge menge nono mwana na eno ose ebonde. Mbaka bitu byapata eno ebonde bimututangacha sana na tomona to osu salama. Bino mulwete kama toomaliza suku ntoba anu. Batu ba museba bale yanu bibyo tu. Ta ole ntona ya pembeni ni waya ya mwatu. Okyo nto oba mone ya osamani. I osamani le bondi bile. Ono mwana wa wanu beno ebonde. Likelela anaba ntu wa ntoba yuma tu ainu sehemu amokone. Anaba wa ntoba bino tumubala. Bibo tumuitocha ele usalama ye jiji au namuna beni. Tule na aba sana. Nde tunaona jamaa ya Babungwe ite ba mwicho batu. Tunaya tuone jamaa ya Batombwe ite ba mwele batu. Mube ngwelo sana. Mube makini ya oma. Mwitochi kabisa. Eno ele etu beni ya chwa ole. Ngule Nchombwe umwaenda mwitochi ele. Bibi tubibe mu echo Mbabondo ale osi bibyo. Tamule elele batu. Ono waya bino. Lombaka eno nge jamaa ya shikalano, eshike ya eme shikalenu usalama. Tobele yanu yungo bimulela bana balingena sana. Amungu bechiba shechile. Naluchukuma mangali abula sana. Nde natenda Babungwe tafadhali sana na Batombwe muyane ase mu ande bitu bikyo pashwa bana ba Babondo ba ande. Na mumu wechi. Lunge miomo. Sawa. Leni kambule abelelele ni bo. Bechu tule na chetu kundi chikyo te a isaidia mwechi. Nikilono suku likyo ba lusuku lwa mboka, itibile mu bya ngwela de village wa machana.
Ale kundi ya Buchibwa mpaka useme bachwe bachuitapa lusuku lobanatea. Ale kundi ya vijana na maendeleo babo basoshi bachwe bachotowela suku chibanatea. Karibu.
Ilimana hano nile mmoja wapo wakuja mpaka museme nile katibu wabo. Shieta yetu katibu tukiwa nayo vyachu tukisaidia basiojiweza bala ba elwete. Sasa ichangana na tumwa mpaka watushika twamona ni wewe chubange mpaka museme lusuku lwa anachi tuubano ite shina mangitenda nike ibibi. Karibu.
Miwechi tatole na mama ngamitenda ile nibo mbeshi familia bechutolesha na mwalo wose usumbile benu miwechi.
Sawa, tunashukuru.
Benu migwechi. Migwechi longe. Tungane batana tomangungana pana mamango matenda ele esha tentwa. Tomango tenda ele twaungwa. Nimotaki tenda obana na wambaka bakwiye amto bamanga bakwisona basiende bala banyemenwa na onda nishike na tena bakasishimani abele bala banyemenwa wasisangae watu apiketo ka ola wake mbakaso tolo tena mwechi nileano nwanjane numwanjo mpaki ola maloloni mwambaka onishimone ta oma ale na 50,000 ofisi. Mbaka mawozo na ya abele ali eshimushile nayo mwa abe mtonsenge mule migwechi bakwitumi ababotumi omarestora ba omaduka bawaenge otosanganya baada ono mwechiwa ale na laki mzima iya mwisho betu bange iye twatenda iye.
Tena.
Mbembe atenjile bino nibo toto aloke mitwe bela baja tumundi bwelo nose mwalo bino lusuku lwa posho.
ile hotuba
Lusuku lwa posho Mungu byangene yanja bino tubano ti mpaka lusuku lwa posho ilo tumwaka ng'ando tunaona umango cho tuonja itimni mushimu tuonja chinjo suku chaitana miwechi miomo.
Kashindi Moise. Ubatizo. Marehemu alibatizwa tariki 30 mwezi wa 3 mwaka wa 2013. Komonyo, marehemu alikomonika tariki 30 mwezi wa 3 mwaka wa 2013. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa Nyarugusu, Tanzania. Uzabitisho. Marehemu alizabitishwa hapa Nyarugusu tariki 28 mwezi wa 7 mwaka wa 2013. Na marehemu alijiunga na kundi la wasindikizi ilikuwa mwaka wa 2014 na akastaafu mwaka wa 2015 katika kazi yake ya kiroho. Tumsifu Yesu Kristo. Na sisi kama shirika la Mtakatifu Petro Mtume tumeguswa sana na msiba wa ndugu yetu. Na ni kweli kwenye jamaa la Batombwe hapa kwa ndugu yetu Mkristo, si mara ya kwanza sisi kuja kuzika hapa. Yapata hata mara sita. Mara sita kabisa. Ni jambo ambalo pia linashangaza sana kanisa sana kabisa. Kanisa pia linashangaa sana na misiba ya hapa kwa ndugu yetu Roger Kashindi. Na la mwisho ni kusema kwamba Mungu Mwenyezi amlaze mahali pema peponi. Tumsifu Yesu Kristo.
Mwana wa Mungu aliyepakaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi ya rafiki yake Lazaro. Huyu Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa kati yetu.
Tunapotangaza matendo yake makuu, tunaposoma maandiko matakatifu.
Somo la kwanza. Dhambi ya watu wa kwanza ilikuwa ni kiburi. Kwa sababu ya kosa hilo walijikuta katika hali mbaya, lakini Mungu hakuacha katika hali hiyo, aliwaahidia mkombozi. Ni somo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 9 hadi aya ya 15.
Bwana Mungu alimuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo, nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Ndilo neno la Bwana. Aya ya 16 hadi aya ya 23.
Kwa hiyo mnashindwa kutimiza mnayotaka. Mkiongozwa na Roho, hamkai chini ya sheria. Ya mwili yatambulikana wazi ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, ukiva, mazingaombwe, ulevi, ulafi na mengineyo kama hayo. Ninarejea maneno yangu niliyowaambia kwanza, wenye kufanya mambo kama hayo Hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini hisani, ukarimu, uaminifu, upole na kiasi. Hakuna sheria inayopinga hayo.
Ndilo neno la Bwana. Somo la Injili. Mwinjili Marko analeta mfano wa wachungaji wenye bidii, ndiyo mitume, na mfano bora zaidi ni Kristo anayewahurumia watu wake. Ni Injili ya Marko sura ya 6 aya ya 30 hadi aya ya 34. Tusimame wote.
Ilivyoandikwa na Marko. Mitume walikusanyika mbele ya Yesu wakampa habari za mambo yote waliyoyafanya na mambo yote waliyoyafundisha. Njooni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwapo na watu, mkapumzike kidogo. Kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwapo nafasi ya kula. Wakaenda zao faragha mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Watu wakawaona wakienda zao, na wengi wakawatambua, wakaenda huko mbio kwa miguu toka miji yote, wakatangulia kufika. Naye aliposhuka mashuani, akaona mkutano mkuu, akawahurumia kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Roho yangu ijisifu katika Bwana, wanyonge wasikie na kufurahi. Tushangilie neno la Bwana. Yesu Kristo. Tumekusanyika hapa jioni hii ya leo kumsindikiza katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani huyu ndugu yetu ambaye kila mmoja anamfahamu kwa namna yake. Tunapomsindikiza tunaalikwa kuwa watu wa imani na kuwa watu wa sala. Pia tunapomsindikiza tutambue kwamba hii ni njia ya kila mmoja wetu na ya kwake imefika.
Hatimaye anabaki mimi na wewe. Tunapomsindikiza, si wakati wa kumwangalia yule wa kulumana meno, wa fujo, lakini pia ni wakati wa kugeuza macho yako kuiangalia roho yako na maisha yako. Tunapomsindikiza, ujiulize, hebu ona watu walivyomlia, walivyofurika na sifa zake nyingi na nzuri. Je, siku yangu itakuwa namna gani? Bila kwenda mbali, katika tafakari ya neno la Mungu, tukianza kuliangalia somo la kwanza kutoka kitabu cha Mwanzo, masomo ya leo au somo la kwanza linaturudisha Edeni, linaturudisha kwenye uumbaji. Mungu amemuumba mtu tena kwa mfano wake na kwa mapendo makubwa. Na baada ya Mungu kuumba vitu vyote akasema, tazama vyote nilivyovifanya ni vyema. Kristo ametoa amri bustanini kwamba vyovyote kuleni, fanyeni vyovyote, lakini msile mti huu, matunda ya mti huu. Mungu akafanya agano na Adamu na Eva, wakamtii. Katika kumtii Mungu huko ametokea mjanja.
Kashindi Moise aliyekula karamu ya mwili na damu yako, tumuombe Bwana. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. Tumuombe Bwana. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. Tumuombe Bwana.
Mwokozi waamini wote, uzijalie roho ya marehemu maondoleo ya dhambi zao zote. Kwa maombezi yetu wapate mahali waliotumaini daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amen. Matoleo.
Jamani, habari ya saizi?
Ele sawa twaungwa byatenda village na kanisa obandala mikwechi ya itanano. Bibe mtu anatenda bibele na ele e modishile manga. Lakini tumone tobwele malubino. Bechu akwelo na betu bana babele na betu bakyo olo ama meto mewa mabele. Lakini wotu mtoba bechu tatuna manyo watu. Muye mwae ani twashura na batu banachi. Lakini wotu mtoba bechu batongwe tatuke watu ole. Ubibyo twaonda totende eyo umbaka batu bamanye. Asante.
Tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha duniani na sasa amemuita ili ampe maisha mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakayotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Umpokee ndugu yetu katika uzima na utawala wako, apate raha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Amen. Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Mtakatifu. Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu. Viongozi watakuwa waimbaji, na tusiwasumbue kwa kuwavurugia nyimbo, na kisha hapo tutapata sisi sote. Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini, kwa tumaini tutakutana nao katika uzima mpya wa milele, na tuandamane kwa amani.
Ona, mmoja apande kwenye gari na akae mbele kwenye msalaba. Panda kwenye gari, mmoja apande kwenye gari na msalaba. Ona wewe.
Msalaba ibele.
Atapita.
Wose wale wa shamba
Ujole mkuanya. Wala mkubu ala kama ya hapa pia mbiko kula mtu.
Tunalibariki kaburi. E Mungu, ulibariki kaburi hili, mweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, Vagaste Kashinde Moise, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Naomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao na uzipokee kazi zao njema. E Bwana, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu Vagaste Kashindi Moise. E Bwana, watulize wote waliofiwa, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na atudumishe katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba tujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Hali wachache bado kitu.
Ukaiweza hii.
Ashushe kwanza shushe. Sogeza sasa.
Toka katikati, katikati.
Sogeza tena. Ashenye uyombele ashenye sawa sawa.
Wewe sogeza.
Onjo.
Au vivo.
Ao wawashenye manga.
Au vivo, au vivo. Bela, bela. Ende su
Inde so ajijilo.
Sorry.
Maota wamu wange.
Kichwa iko huko.
Mwana matolo sawa
Ni bata kule. Tunayofungua.
Kaila voice yao.
Naomba njia hapa, mnakazi hapa. Huyu ndugu yetu Vangastee toka uzima huu, tunaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka.
Ndio vitu vya.
Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Vangastee, katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako yale aliyoanzisha katika ubatizo wako. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba kupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho, upumzike kwa amani. Waombe viongozi wa kanisa na madhehebu ya dini, viongozi wa serikali, karibuni kwa udongo. Serikali na viongozi wa madhehebu ya dini, karibuni.
Ile ndinga ishakuwa sasa.
Raha ya milele umpe e Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Raha ya milele umpe e Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Raha ya milele umpe e Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amen.
E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Tukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina.
Amen.
Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, pumzike kwa amani.
Weka pembeni,
Kaa simama hapa, simama
Hapo. Sogea mbele.
Mama soshika.
Sogeza, asogeze na nili hivi.
Sasa acha baki familia watu. Familia mtaiweka hii kwa usalama.
Apige sasa, apige.
Familia sawa, wanawake waweke hivi ndani vizuri kwa usalama wao. Sasa naona hapa tayari wameweka baki kuvunjika. Mama mpasuko tayari.
Apige kwanza. Mimi nataka nikukosoe wewe.
Bariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Turudi kwa amani.
Astaghfirullah.
Wala familia kwa
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.